Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala za Ijue TBA mkombozi wako. Makala ambazo zinakuonesha shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Mtazamaji, makala ya leo ni kutoka mkoani Tanga. Katika mkoa huu TBA inatekeleza miradi mbalimbali ya serikali kwa weledi na ubunifu mkubwa. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya jaji, ukarabati wa nyumba za viongozi katika wilaya za Pangani na Muheza, ujenzi wa ofisi ya wakala wa misitu Korogwe, pamoja na ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya mji wa Handeni, sambamba na miradi mingine kama anavyobainisha meneja wa TBA mkoa wa Tanga, mkadiriaji majenzi Edward Ngowi.
Kwa miradi mingine, tunayo miradi mingine ya usimamizi ya kutoa huduma za ushauri ambayo kwa mfano watu wa TALIRI hawa, watu wa Tanzania Livestock Training Institute wako hapa wanakarabati nani maabara yao. Kuna miradi mbalimbali mingine iko katika hatua za awali za kutengeneza makabrasha.
Wilayani Handeni, TBA inatekeleza ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya chini ya kikosi kazi ujenzi TBA Brigade. Ni mradi mkubwa ambao ukikamilika utaimarisha zaidi huduma kwa wananchi. Kwa kutambua umuhimu wa mradi huu, kazi inafanyika usiku na mchana kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kwa wakati na wananchi wanapata huduma inayostahili.
Hali ya mradi kwa sasa inaenda vizuri kabisa, ni hali inayoridhisha na imani kubwa sana kwamba mradi utaisha kwa muda unaotakiwa, yani kwa haraka zaidi, kwa sababu ni mradi ambao wa muda wa mwaka mmoja na nusu, lakini kwa spidi ambayo tunaenda nayo tuna imani tunaweza tukamaliza kabla ya muda huo kwa ratiba ambazo tumejiwekea.
Moja ya faida kubwa itokanayo na mradi huu ni kutoa ajira kwa wananchi, ambapo wote wanashuhudia umuhimu wa kuwapo kwa mradi huo.
Najisikia furaha kwa sababu Handeni si unajua hamna viwanda. Yaani ulivyokuja huu mradi wa mama tunapata ajira, ni jambo la kumshukuru Mungu, tunafurahi.
Nashukuru mradi huu ulivyofika hapa kwenye wilaya yetu, nafaidika tunapofanya kazi hapa, basi tunajipatia riziki kwa ajili ya maendeleo ya kwetu na sisi pia.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na umri toka ulipokuja tunafaidika kama tunapofanya kazi na riziki hatufanyi hatukosi. Hiyo tunashukuru. Kwa hiyo naomba na wenzetu wengine pia wanaotuona hapa wenye nia ya kufanya kazi basi nao waje TBA wajiunge na sisi katika kutafuta hizi riziki.
Na kampuni ya TBA tunasema asante. Nafaidika kwa namna moja ama nyingine, sababu sasa hivi hakuna kazi ya kuzunguka mtaani. Tunamshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kutuletea mradi kama huu mitaa ya Kilole. Hatukuwa nategemea kama tungepata mradi kama huu maeneo kama haya.
Katibu tawala wa mkoa wa Tanga Zena Said anaunga mkono kazi inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa wa Tanga kwa ujenzi na usimamizi wa miradi inayopewa kusimamia.
Hivi kwa TBA tuna miradi 8 ambayo inasimamiwa na TBA, na ni miradi hiyo inahusisha ukarabati wa nyumba mbalimbali za viongozi, na hizi nyumba zote TBA wao ndo wasimamizi wakuu wa ukarabati huo. Lakini kabla hatujaja kwenye usimamizi, wao pia ndo walitusaidia kutengeneza zile wanaita BOQ ambazo tulizitumia, walitayarishia nyaraka za zabuni na pia tukazitangaza na hatimaye tukaweza kupata wakandarasi. Baada ya evaluation, TBA pia wanahusika katika kutengeneza zile sasa contract documents. Na baada ya hapo sasa wanakuwa ni wasimamizi wakuu kuhakikisha kwamba zile nyumba zinafanyiwa ukarabati kwa mujibu wa mikataba ambayo tumewekeana na hao wazabuni ambao tumewapata. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa ambao wanatusaidia sana na tunaridhishwa kwa kweli na kazi yao wanaoifanya mpaka sasa hivi.
Nawaalika na washiriki wote wa taasisi za serikali, idara za serikali waje TBA ili tuweze kuwafanyia kazi zao za kubuni, kusimamia na kujenga, kwa sababu TBA sisi tuna leseni ya kutoa huduma za ushauri pande zote, kuanzia Ubunifu, uhandisi, ukadiriaji majenzi, masuala ya huduma za majengo yani umeme, masuala ya environment.
Mtazamaji, bila shaka umefaidika na makala haya ambapo tulikuwa tukiangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa wa Tanga. TBA imeendelea kujivunia mafanikio yake kwa kutekeleza miradi ya serikali kwa ubora na weledi na gharama nafuu. Ni jukumu letu sote, wadau na kila mmoja wetu kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha kuwa taasisi na watumishi wa umma wanakuwa na ofisi na makazi bora ya kuishi. Ama kwa hakika ni jambo jema na la kujivunia. Itoshe kusema TBA ndiye mkombozi wako.